Watu wanasema unatoka kimahusiano naye, umekuwa ukimpatia pesa na deals na nini, na wewe ndo sababu pia mahusiano yake aliyokuwa nayo yamevunjika and all that. Tuambie ukweli juu ya hili.
Mimi kikubwa ni kwamba mimi naye namjua yeye kama yeye. Mambo ya mahusiano yake sijawahi kujua wala sijawahi kushiriki, sijui chochote. Na naye ni mtu ambaye huwa anakuja kuniomba ushauri kuhusu biashara. Toka anaanza biashara, anafungua ofisi ya makeup, alikuja. Alikuwa anataka vitu kuimport kutoka China, mimi ndo nilimconnect akaingiza zile products na nini. Vitu vingi sana mimi nimemshauri. Alafu naye sijamjua leo, naye nimemjua siku nyingi kama 6 or 5 years ago. Mimi nimemjua naye akiwa form 2. Kama nilikuwa nina shida naye, ningesubiri amalize form 4 ningecheza naye hapo hapo, lakini mimi sikuwahi kuwa na shida na yule, ni mdogo wangu. Unajua huwezi kumdate kila mtu. Kuna watu wengine unawaacha wanakuwa marafiki, mwingine anakuwa mpenzi, mwingine anakuwa dada, dada wa mjini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimeshazoea, mimi nikifanya kazi na mtu yoyote wao wanasema mpenzi wangu. Nishaambiwa wapenzi wengi, wengine sijawahi kuwaona kwa macho yangu kabisa. Wolper mwanangu kila mtu anajua, nishaambiwa mpaka natembea na Wolper. Nishaambiwa natembea na Hamisa Mobetto, mshikaji wangu. Nishaambiwa natembea. Kwa hiyo naye ni mpya tu, nishaambiwa Tessy Chocolate. Ukifanya kazi na mtu tu Dar es Salaam anakuwa mpenzi wako. Sasa mimi huwa
Sasa Fred, kwenye hapo hapo umekuwa unasingiziwa mara kwa mara.
Na hizi
Kwa nini umekuwa ni mgumu sana kuweka mahusiano yako hadharani? Kwa sababu ukionekana tuna mtu fulani, Fred anatoka nayo. Ukionekana na fulani, Fred anatoka naye. Yaani, kwa nini wewe hutaki kuweka mahusiano yako wazi?
unajua issue huwa kila siku zote naambia mimi na mahusiano yangu yako very strong. Sawa. Lakini siku ambayo mimi ni Mkristo, siku ambayo naenda kanisani, ndio siku ambayo mimi nitaweka mahusiano yangu wazi. Kwa hiyo yule mtakayemuona pale kanisani, yule ndio shemeji yenu. Sasa hayo mambo ya huyu sio kafanya ukaingia huko, hayo mambo ya uchebe mimi sina.
Ni star, si ndio?
Umesema watu walishawahi kusema kwamba unatoka kimahusiano na Tessy. Ndio nakumbuka hapa Tessy na Nai walikuwa wanatupiana vidongo Instagram bwana. Oh, sijui Tessy kaandika mnashangaa tu mnavyosijui fanya fanyaje, hamjui kama mimi ndo malkia. Huyu akaja kujibu huyu naye malkia wa nini, stupid. Zikawa stories sama, simuona wale pale katikati ya kivuruge wao Vunja Bei. Sasa Vunja Bei, unajua wewe mbali ya kwamba ni sijui ni CEO, lakini pia ni kaka yetu. Kwa nini unagombanisha wadada wa watu?
Sasa hapo point inakuja ni kwamba wametupiana vijembe, hawajamtaja mtu. Unajua dada wana mambo mengi sana. Nyie mtu mnayemuona haraka haraka mnamfikiria anaweza kuwa ni Vunja Bei. Kumbe unaweza kukuta kuna mzee fulani ametulia serikalini huko, anagombanisha wadada wa watu. Kwa hiyo mimi sijui kama walikuwa wanamgombania mwanaume, mimi sifahamu. Alafu sijawahi kuona, sijawahi kuconnect vijembe vyao. Kwa hiyo mimi sijui kama ni vijembe au sio vijembe. Ila hiyo ya kwamba hamjui lakini mimi ndo malikia kwa Tessy niliiona kwa sababu picha yake ilitrend, kwa hiyo niliona. Mimi naangalia Instagram sana. Ya sana wote.
Uliona ile picha ilivyosambaa sana kwenye mitandao?
Imenyoka sana.
Ukai like pale.
Vibaya mno.
Penda mambo yale.
Fresh.
Sasa watu wanasema hivyo kwa sababu pia tumefika hapa tumekuta kama vile kuna ukaribu fulani wewe na Tessy hivi, afu tukashindwa kuuelewa. Wakasema mahagma nini, kiss tu kidogo ndo sikuona, sina uhakika sana. Ulimkiss?
Asiwezi kumkisi mtu ambaye sio mpenzi wangu. Tessy ana mpenzi wake. Mimi ndamkisije mtu ambaye ni mshikaji wangu?
Sasa zile hagi Fred zilikuwa zinatoka wapi?
Labda ni No, mwanangu. Mshikaji wangu sana.
Hata Ambalulu pia ni mwanao.
Simuona anamwagi, nimemwaga Mbalulu.
Ambalulu si mwanao pia?
Ah, mwanangu kinoma.
Ndio maana yeye ameconfirm kwamba ulikuwa unatoka na Hamisa Mobetto. Mimi sitaki ile koloni la Fred. Wewe kuna kina Hamisa. Nikasema kumbe kweli kama yule mwanao anasema kweli, lazima itakuwa kweli eti.
Sasa unajua mimi nishawaambia kitu kimoja, rudi nyuma, madesa ya nyuma kidogo. Nimekwambia mimi sijawahi kuweka mahusiano yangu wazi. Siku nitakayoweka mahusiano yangu wazi ni siku ambayo nitaenda kanisani kufunga ndoa. Ndio kwamba jamani, huyu shemeji yenu. Sasa Ambalulu amesema hivyo, lini mimi nilifunga ndoa?
Sasa unaweza kuta mambo tu watu wanaona kaka Fred kumbe pale ndo anapoishi bwana.
Ambalulu ni kama ona connect dots tu kwamba huyu unajua mimi Hamisa ni mshikaji wangu, anasema kila siku. Hamisa ni mwanangu na sasa nimemupgrade. Alikuwa mshikaji wangu sana. Mshikaji wangu mimi namba 1 ni Frank Knows. Lakini Frank nimemshusha kidogo, sasa hizi ni namba 2, Hamisa amekuwa namba 1.
Kwa nini?
Kwa hiyo Hamisa nimempandisha kidogo. Kwa sababu kuna vitu fulani Frank hajawahi kufanya, Hamisa amewahi kufanya.
Kwa nini?
Kama nini?
Aha.
Kama kitu gani?
Kama mnapenda hapo. Kuna vitu Frank hajawahi kufanya kwa sababu unajua Frank huwa anampa credit zote.
Hapo ndo kuzuri kwenyewe kabisa.
Frank Knows huwa ni mwanangu, tunafanya biashara, tunafanya nini kila kitu, lakini Frank huwa ana shida ya kwenye ushauri. Frank ushauri pekee unaweza kumuomba ni wa biashara, anajua kinoma. Mambo ya marketing promotions, sijui nini, ukimfuata Frank ni mnyama, anachukua mpaka peni anaanza kuchora graph, Nini? Anachukua mpaka for figure. Sasa Frank huwezi kumfuata ukamwambia bwana mwenzio na mambo yangu ya mapenzi moyoni mwangu huku kuna ile jaka moyo. Frank hayo hajuagi. Kitu ambacho amempiga Hamisa Frank, Hamisa anajuaga mpaka haya. Kwa hiyo hapo ndo Hamisa alipokuja akapata max 98, Frank 96.
Unataka kuniambia Hamisa ni mshauri wako mzuri sana wa mapenzi?
So mshauri wangu ni mmoja kati ya watu ambao wanawaomba ushauri. Kwa mshauri wangu nadhani mimi employee.
Mshauri wako sio kwa Hamisa.
Ni mwamuzi wangu. Kwa hiyo
Yani mnashaurianaje yani anakuja nyumbani labda kukutuliza ukiwa na stress, mnaenda yani umeona sasa kumbe watu wana connecting dots kwa sababu ya haya mambo haya.
yeah, hiyo na mimi nakubali. Unajua kwa Hamisa huwa ana ratiba yake, ana ratiba zake kama 4 3 hivi. Nyumbani, kazini. Akitoka hapo utasikia kikao, nilienda kufanya photoshoot, sijui nilienda kufanya nini. Akitoka hapo Ijumaa, Jumaa ngapi, unajua anaenda sana msikitini, anaswali sana yule binti. Akitoka hapo nyumbani. Kwa hiyo ratiba yake huwa inajulikana. Sasa unapokuwa na jambo lako fulani unaona ili nimuulize msichana. Unajua kuna jambo unamuuliza msichana, kuna jambo unamuuliza mzee, kuna jambo unamuuliza mfanyabiashara, kuna ushauri unaenda kumuomba mtu fulani. Kwa hiyo mimi nikiwa nasikia nataka kupewa ushauri kuhusiana na mambo ya mapenzi, labda mambo yangu ya mahusiano huko naona siyaelewi, huwa nampigia Hamisa. Hamisa ni mtu ambaye ameshapitia kwenye mahusiano, ameshapitia mengi, ashakuumizwa, ashakufanya nini. Kwa hiyo huwa ana experience kuliko mimi. Mimi kwenye mahusiano mimi huwa bado mshamba. Nikwambia mimi toka nimeanza kudate mpaka leo sijadate wasichana zaidi ya wawili. Na kwa pia toka nazaliwa mpaka leo hawazidi wawili. Yeah.
Hiyo kudate kwamba tupo kwenye mahusiano. Kuna wale wa hatupo kwenye mahusiano ila kapita njia tu.
Sifanyi hivyo vitu. Sisi Wakristo hairuhusiwi kufanya hivyo. Hata hivi tuna date sometimes girlfriend si nini pia hairuhusiwi, lakini kibinadamu unaamua kujaribu kuweka vitu viwe formal. Kama itatokea bahati mbaya inatokea, lakini mimi sijawahi kukutana na hivyo vitu, si one night stand si nini, hapana.
Lakini Fred, unajua watu wanatamani sana, mashabiki wa Vunja Bei, mashabiki wa Too Much Money, na mashabiki wa Fred mwenyewe, Sir Fred kama Fred, wanatamani sana kumuona Fred akiwa kwenye mahusiano na Hamisa.
Sijawahi.
Hii hujawahi kuwafikiria fikiria mashabiki labda wakuone kwamba mko kwenye strong relationship na Hamisa?
Sasa mashabiki labda wa Hamisa, mimi wangu wateja. Wateja
Wateja wanatamani siku wanakuja hapo wanakutana na shemeji jamani.
Mia kabisa.
Wateja ni
Hamisa na kile kisauti chake karibu. Fanya hivyo sasa.
fresh. Sasa unajua kufanya kuna zile mambo sio unafanya, unajua ile peace kali. Kwa hiyo inabidi kutume barua ya maombi nini, ndugu Hamisa Mobetto SLP 8 hivi na hivi na hivi. Ujieleze, aelewe, akishaelewa soma afu ndo ufanye yako. Kwa hiyo wateja ni wafalme. Kama wateja itafika point wamesema hatununui nguo mpaka tuone hiki, mimi nitajaribu ili wanunue nguo.
Fred, inakuwaje?
Full inakuaje?
Shwari. Hongera, tumetoka Iringa tunaenda Arusha kesho kutwa, na hii hapa tunafanya pre-party na watu wana ball and all that. Niambie mafanikio ya duka la Iringa mpaka ikasababisha tunafungua Arusha.
Issue ilivyo ni kwamba sio kwamba Iringa imesababisha tunafungua Arusha. Unapofanya biashara unatengeneza strategy ambayo ni ya muda mrefu kidogo. Kwa sababu hizi investment tunafanya ni kubwa. Kwa hiyo huwezi kusema nafungua Iringa, nauza, napata profit, nafungua Arusha, nauza, napata profit. Hapana. Unachokifanya ni kwamba tunajua cost ya kutengeneza duka moja. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hichi kulikuwa kuna corona, kwa hiyo safari za China zikakatika, tukasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kufanya branding, tunafanya activation za maduka tulionayo, alafu tunafungua na maduka mapya. Kwa hiyo kwa mwaka huu mpaka unaisha tutakuwa tumefungua maduka mapya 4. Duka moja kutengeneza linahitaji miezi karibu 3. Kwa hiyo tumepiga Iringa, tunaenda kumaliza Arusha, tukitoka Arusha tunaenda kufanya Mwanza. Kama itawezekana mwaka huu kabla hujaisha tutafanya pia na Mbeya. Lakini branch ambayo tunategemea zinakuja ni Mbeya pamoja na Tanga baada ya Mwanza. Na sisi tunafanya kila duka tunalofungua tunatengeneza ile Vunja Bei Night ambayo ni kama Vunja Bei Festival. Kwa hiyo sasa tulichoamua kufanya ni kwamba biashara, ukifanya biashara ya fashion peke yake unapunguza kidogo mvuto, unapunguza ile hamasa ya watu kuja dukani. Kwa hiyo tumeamua biashara tumeziunganisha na burudani. Watu wanapata burudani afu wanakuja dukani tunafanya sale, watapata nguo kwa bei poa zenye quality nzuri. Kwa hiyo maana yake kwa sasa tutakuwa tunafanya zile, lakini sio kwamba tunafanya Vunja Bei Night kwa ajili ya kufungulia duka tu. Lakini yale maduka ambayo tulishafungua tunakuwa tunafanya activation. Kwa mfano tuna duka Dodoma lina mwaka mzima. Tukitoka Vunja Bei Night ya Arusha inatakiwa tufanye Mwanza. Tukitoka Mwanza tutaenda Dodoma kufanya activation. Ile ni kwamba tunaenda kuwakumbusha watu, kuremind wateja wetu kwamba tupo. Elewa. Kwa hiyo hizi Vunja Bei Night zitakuwa ziko mwaka mzima, tutakuwa tunafanya hivi kwenye sehemu zote ambazo tuna branches zetu. Kwa hiyo mambo ya kuondoka na kuchukua burudani kuingiza kwenye Biashara hii ni issue ya kila siku, itakuwa endelevu.
Anyway, sawa. Tuambie kuhusiana na Arusha. Unajua by the way pia Iringa ilikuwa ni moto ujue, yani mji Instagram ilikuwa yote ya Vunja Bei. Tuambie kuhusiana na Arusha. So far kitu gani ambacho pia special tunakipeleka kuhusiana na biashara ya Vunja Bei?
Kitu kilichopo ni kwamba Arusha kikubwa tulichofanya kwanza kimoja, tumeingia kwenye test, tumebadilisha test. Unajua sisi siku zote kwanza tulikuwa tuuzi, tulikuwa hatuja invest sana kwenye nguo za kike hizi zingine. Kwenye jeans si watu na mpinzani bongo. Mimi huwa mpaka najaribu kutafuta mpinzani. Wanauza mpaka hivi hakunaga mtu saizi wa kushindana naye. Kuna watu walikuwa hivyo before. Lakini saizi kama wame drop, wamefunga maduka, wamefanya nini. Kwa hiyo ni brothers wetu, nadhani wengine wamebadilisha tu biashara, wameachana biashara ya nguo. Unajua biashara ya nguo kuna muda inakuwa kama ni biashara ambayo inaendana na umri. Watu wengi Tanzania biashara ya nguo umri ukiwakata na biashara ya nguo wanaanza kuwa wana fail. Kwa hiyo wanabaki kuuza vile vitu kimoja viwili ambavyo vile, kwa mfano kama cadet, kama box. Hii box anaweza hata mtu wa miaka 70 akafanya biashara. Lakini biashara ya t-shirts kama hizi tunauza hizi chambuo, hizi ni biashara ambazo zinataka jicho. Unamwangalia mtu fulani, unaangalia watu fulani mbele, unaangalia huku, unaangalia soko na nini. Kwa hiyo zinahitaji knowledge kubwa sana. Sasa sisi tulichokifanya before tulikuwa tuja invest sana kwenye nguo za kike, lakini sasa kwa Arusha tuna invest vibaya mno nguo za kike. Tulikuwa tunaweka 80% kwa 20, yani nguo za kiume 80%, za kike 20. Ila Arusha tunapiga 50-50. Hicho ni kitu ambacho hatujawahi kufanya maduka yote. La kwanza tunaanza na Arusha. Alafu hata viatu vya kike sisi tulikuwa tuuze, lakini sasa tunaenda kuuza. Sababu before wakati tunatengeneza strategy, unajua Frank ni mshikaji wangu. Tulikubaliana mpige viatu vya kike afu mimi napiga nguo. Baadaye Frank akasema sasa viatu vya kike nimetisha, tunafanyaje? Nikamwambia sasa wewe hebu ongeza nguo za magauni kidogo nini two piece na vitu fulani. Kaongeza afu katisha tena. Bwana mimi huko bwana sasa wadada wanakuja wanalalamika hawapati viatu na nini, hebu nawe ongeza. Kwa sababu watu tunaishi tunagawana soko, kwa sababu unajua wateja ni hao hao. Ile keki ni moja. Kwa tunaigawanya vipi? Tunapanga, yani tunapanga tugawanaje, kwa sababu kitu ambacho kiko Tanzania niseme ni kwamba kwenye biashara hii ya fashion wa Tanzania wengi wako lazy. Kwa sababu unajua watu walio lead industry before walikuwa na miaka 20 kwenye game, 25 kwenye game. Mimi na Frank tuna miaka 5 tu kwenye game. Lakini kama kuna mtu leo anafikia brand ya Vunja Bei hapa, hizi simu zote mbili nakupa. Kuanzia sales, kuanzia designs, kuanzia investment, wingi wa maduka, na hiyo namba ya wafanyakazi wengi, customer service nzuri. Yani a lot of things, investment kwa ujumla sisi namba moja.
Fred, maswali yamekuwa mengi sana mtaani, watu wanaulizana, Fred anaonekana ni mtu fulani ambaye ana mkwanja mrefu sana, na ni kwamba tu ni biashara hii ya nguo inamfanya aonekane ana mkwanja mrefu kiasi hiki, au kuna biashara nyingine behind ambayo pia anaifanya?
Unajua issue ya ukiwauliza watu kwa nini mnafikiri kwamba Fred ana mkwanja mrefu, watachokwambia watakwambia yule jamaa ananunua sana mahenesi, ana machawa, sijui marafiki, sijui anakula mabata, akiingia sehemu nini anakuja na watu 30.
Nasema kama 20.
Watu kitu ambacho hawaelewi. Kwanza mimi huwa naangalia, mimi sina chawa, mimi na washikaji. Mimi mtu akiwa chawa nakupunguza. Mimi sina rafiki ambaye hafanyi kazi, sina rafiki ambaye hana vision. Kama hafanyi kazi najua atakuwa na ndoto zake fulani. Kwa hiyo wale unaoona na kutembea nao ni washikaji zangu akina Jimodo zangu na maduka Kariakoo na wapi. Tunakubaliana tuende tukale bata sehemu, tuende tukakae kidogo, tunywe kidogo, tule, tufanyeje. Wale ni washikaji zangu wangu. Sasa ukija kwenye kwa nini watu wanafikiria mimi na mapesa mengi, watu wanakosea kitu kimoja. Kwenye wakati tunafanya branding, kitu tunachotofautiana ni decision making. The way unafanya maamuzi. Umeona? Unaweza ukawa una milioni 10 na mimi na milioni 10. Lakini mimi nikafanya vitu vikubwa kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu issue kubwa ni decision making. Pale kuna decision making ndio kuna kufanya kuprioritize. Yani kuprioritize maana yake unachagua kilicho unaweka preference, yani kwamba nataka hiki, hiki, ngoja nichukue hiki kutokana na bajeti yangu, ngoja nisitumie hiki, nitumie hiki. Kwa mfano leo hii ukiwa kuna msanii unamtaka mkubwa mmoja, anaweza kukwambia bwana, ili mimi nikafanya Vunja Bei Night nataka milioni 15. Sasa unaangalia msanii mmoja influence yake, kuna wasanii watatu nikiwachukua ndawapa milioni 10, alafu ndapiga influence ile ile na kwa nimekuwa milioni 5. Sasa uko unataka umeishupaza shingo yako, hutaki kuwa unabadilika badilika, utaendelea kuingia kwenye gharama kubwa alafu unafanya vitu vidogo. Kwa hiyo una uwezekano wa kufanya vitu vizuri alafu kwa kutumia hela ndogo ila vikaleta impact kubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachotofautiana ni kwenye ubunifu. Mimi ukiniletea leo hii issue kaniambia bwana Vunja Bei issue unaona tunaweza tukaifanyeje? Niache nilale, nikiamka asubuhi na kuletea proposal hata mbili mwenyewe utakubali. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye ubunifu. Kwa hiyo mimi leo hii Naifanya hii biashara lakini nimeingiza sana ubunifu. Mimi sifanya biashara kama wanafanya wengine. Mimi nilijifunza biashara nikaelewa kwamba nguo zinanunuliwaga hapa, zinauzwa hapa, zinauzwa hapa. Sasa nikasema mimi nitaifanya tofauti ili niweze kutengeneza biashara kubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo issue kwamba mimi na hela nyingi na hela kidogo, too much money, wanasema there's no something like too much money. Hakuna too much money. Hela ni zile zile. Ila mimi kitu ambacho nasema namshukuru Mungu ni kwamba mimi leo sitafuti hela ya kula. Mimi leo natafuta ku double my dollars. Umeelewa? Yaani kuna hela ya kula, mimi sijawahi kuamka asubuhi siku hizi eti nikaanza kwanza hivi natakiwa nilipe kodi. Sio natakiwa nifanye kitu fulani, no. Mimi nawaza hivi, how do I double my dollars? Yaani hizi hela zinakuwaje mara tatu? Leo na wafanyakazi 180, wanakuwaje 400? Nasaidiaje vijana wenzangu? Watu wanafanya music, mimi napenda music, inakuwaje sasa? Kwa nini sisimamia watu kama 10 hivi? Umeelewa? Mimi nafanya biashara zingine, mimi nauza mbao. Unapouza mbao ukitumia magari ya watu kwa mfano, unatumia Scania ya mtu anakuletea mbao. Unaweza ukalipa labda kutoka kwa mfano Dar es Salaam kwenda kumwaga Arusha kwa kutumia milioni 3.5 kwenye semi. Umeelewa? Ukiamua kununua semi unatumia milioni 1.5 tu diesel pamoja na gharama zingine ndogo ndogo. Unaokoa milioni 2. Ile milioni 2 ukienda kudistribute kwenye vipande 3500 upakia kwenye semi mbao, unakuwa bei yako imeshuka kidogo. Kwa hiyo sokoni unakuwa mtamu. Kwa hiyo mimi leo inawaza nanunuaje Scania nyingi. Umeelewa? Nakuwaje na Scania nyingi ili niweze kusupply mbao nchi hii kuliko mtu mwingine yeyote. Kuna siku leo mimi kwenye nguo nimetisha, kuna siku utasikia kwenye mbao nimetisha, kuna siku utasikia kwenye mafuta nimetisha, kuna siku utasikia kwenye. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi. Ila nyinyi mnanijua zaidi kwa sababu mnaona mimi nauza na brand si Fred Vunjabei, jina langu lenyewe limefanana na hizi, ndio maana ni vitu vya mjini hivi, ndio maana unaona watu wamenijua. Lakini mimi na biashara ambayo naitegemea kuliko hii ya nguo. Na situmii muda mwingi sana mimi kwenye nguo. Kuna wafanyakazi mimi hawanijui. Tuna maduka karibu 9. Kuna wafanyakazi hawanijui, wananionaga Instagram. Na wale ambao wananijua wengi hawajanizoea. Walionizoea ni wale wa zamani. Yeah.
Tumeongea vitu vingi sana. Chochote cha kumalizia kuelekea Arusha?
Sasa issue Arusha ni kwamba tunaambia watu wa Arusha kwanza tunaenda kutisha sana Arusha. Kwa sababu toka zile show kwanza Arusha tunafanya show ya outdoor. Ni show ya nje. Tuna wasanii 15 na tuna mastaa karibu hawa nini watu wa special appearance tunao wengine watano. Na Arusha kiingilio tu cha Vunja Bei Night kitakuwa 5,000 na ukiingia unapewa bia 2 bure. Brand ya hiyo bia tutaitangaza kwa sababu bado hatujasaini mkataba, lakini tutatoa bia 2 free, alafu utakuwa unapewa una kiingilio kinakuwa na shilingi 5,000. Asubuhi tukiamka, nguo top t-shirts ni shilingi 5,000, jeans zote 15,000, viatu vitakuwa vya shilingi vinaanza shilingi 10,000.
La mwisho ila hapa. Fred, last time wakati tunafanya interview na wewe nilikuuliza swali juu ya shingoni, ukaniambia umevaa crown. Lakini pia nakuangalia kuanzia mkononi kwenye saa hapa. Hebu tupe gharama kuanzia hapa mpaka juu.
Hivi ndio vile vile ambavyo ulikuwa umeviona before. Kwa nini madini?
Milioni si
Simu hizi, hii ndio simu ambayo ni latest. Alafu leo tumetoa simu nyingine imetoka na macho manne iPhone. Kwa hiyo baada ya siku 3 ukija mimi nitakuwa na macho manne hapa. Kishapiga simu Dubai. Leo ndio wametoa iPhone mpya imetoka leo. Kama uliangalia tulikuwa tume watu milioni 36 tulikuwa tunaangalia ile event ya launching ya Apple. Kwa hiyo kama baada ya siku 3 4 nitakuwa na macho manne. Lakini kwenye Samsung, hii ndio Samsung Ultra inaitwa S20 Ultra, ambayo hii ni phone 4 million 3.7 nadhani million 4.
milioni ngapi?
Hii ndio simu mpya ya Samsung na ndio simu mpya ya iPhone. Kwa hiyo ukitoa napiga mpya. Hii ndio hivi.
Tuende kwenye pete.
Pete humu sasa bei au
Bei.
hii ni sikumbuki, lakini gramu ni kama gramu hizi zote mbili lazima tufananishe na vitu. Hii boda boda hii, boda boda ya kwanza, boda boda ya pili. Box mpya. Kwa mimi mkononi hapa boxer box. Hapa ST haifiki ST. Vitz old model ile. Namba C.
Nyama kabisa.
Nyama kabisa. Hii shingoni sio kipindi kile. Ile shingoni kipindi kile ni kubwa ile kwa clown ile. Si ndio? Kwa hiyo sasa huwa sio clown hiyo, mara nyingi naivaa kama niko busy sana ndio huwa navaa. Lakini lile huwa navaa kama nataka kutisha watu. Ndio maana unamtishia tu mtu. Ndio huwa unagonga lile. Kwa hiyo hii ni ya kawaida tu. Hii hata ukichukua sana na mwanao kwa sababu hii ni kama Brevis fulani.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.